Nataka niwaambie tunaye rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwaka 2015 alituahidi mengi na ametekeleza mengi na amezidisha hata ambayo hakutuahidi kafanya. Kafanya vitu vingi sana. Leo sitaweza kusema vyote alivyofanya, lakini nitasema vichache tu ambavyo mnielewa. La kwanza, wilaya ya Mbozi imeanzishwa mwaka 1965. Ilipoanzishwa tulikuwa na wabunge wamepita wengi sana toka wakati huo. Tuliwahi kupata naibu waziri mmoja, alikuwa Nicholas Nzunda. Alikuwa John Nzunda, yes. Aliwahi kuwa naibu waziri. Wa pili alikuwa ndugu yetu Zambi. Watatu nikaja mimi, mliponichagua mwaka jana ule, nikawa naibu waziri wa maliasili na utalii. Hatujawahi kupata waziri kamili kwenye wilaya hii toka tupate uhuru. Lakini Dr. John Pombe Magufuli baada ya kuniteua kuwa naibu waziri kwa mwaka mmoja tu kanipandisha nikawa waziri kamili, ambao ni historia kubwa. Haijawahi tokea kwenye wilaya ya Mbozi. Imewahi kutokea hiyo? Haijawahi. Kwa mara ya kwanza tumepata waziri kamili. Tuna wabunge 395. 395. Mawaziri ni 37 tu. Lakini hapo ni pamoja na manaibu wa mawaziri. Mimi nimebahatika kuwa waziri nikiwa na manaibu mawaziri wawili. Amenipa kazi ya kusimamia kilimo. Na kwa nini amenipa kazi ya kusimamia kilimo? 80% ya Watanzania ni wakulima. Ni asilimia ngapi jamani? Ni nani? Ni wakulima. Anayetakiwa kuwasimamia, anayetakiwa kuwahudumia, mimi ndio nimepewa hiyo dhamana. Tanzania nzima, mikoa yote, uende Mwanza, uende Kagera, uende Mtwara, uende Dar es Salaam, Iringa, Ruvuma, Lindi, sijui wapi, Njombe, Katavi. Waziri wa kilimo ni mimi, mwana wa Pahaya. Hapo vipi? Hapo vipi? Aliniambia hivi, na kukabidhi hawa watu ukawahudumie, uhakikishe kwamba mambo yao yote yanakwenda vizuri. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hiyo kazi ameifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kama ametupa hiyo heshima, kwa nini tumnyime kura leo? Hilo ni la kwanza. La pili, amejenga mabarabara, ameamua kujenga barabara nyingi nchi nzima, na katika hiyo mpaka za huku kwetu zinajengwa, amezisimamia. Sasa kwa kazi kubwa aliyoifanya lazima tumpe kura tena. La tatu, alituahidi akiwa rais atahakikisha nchi yetu inapata maendeleo makubwa. Akasema itakuwa nchi ya kipato cha tatu cha kati. Wakati tunaingia madarakani, Tanzania ilikuwa ya tatu kutoka mkiani kule chini kule mwisho kabisa. Alisema mwaka 2025 itakuwa nchi ya kipato cha kati. Hatujafika hata 25. Mwaka 2020 Tanzania imefika kuwa nchi ya kipato cha kati. Hapo vipi? Makofi kwake. Cha nne, amenunua ndege mpya 11. Amejenga viwanja vya ndege, ameimarisha bandari na mambo mengine yote. Sasa watu wengine wanasema hizo ndege tutapanda lini? Hizo ndege utapanda ukitaka, usipotaka unaziacha. Zile ndege tumenunua kwa ajili ya kufanyia biashara. Kwa ajili ya kufanyia nini jamani? Kwa ajili ya kufanyia nini? Tukipata zile hela ndio zinajenga afya, zinajenga vituo vya afya, zinajenga zahanati, zinajenga barabara, zinahudumia mashule, zinafanya mambo mengine. Hela zinazopatikana kwenye biashara ya ndege. Tuko pamoja?